Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ya ukweli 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 ukweli.com. Yani unazungumzia Vumbua TV ni channel yenye mambo ya ukweli na ambayo haina longolongo, yani bila kupepesa macho, channel yetu inazidi kushika kasi. Yani kwa sasa baada ya usajili kuendelea na Vumbua TV kuwa miongoni mwa mariporters katika mambo ya usajili, wachezaji wote wa timu kubwa yani Simba na Yanga wameshaanza kuwasili katika nchi yetu ya Tanzania, yani hasa wale wachezaji wa kimataifa na wengi sana wale waliokuwa wanasubiria AFCON 2019 baada ya timu zao nyingi kuonesha kabisa kwamba zinashiriki kule, na baada ya timu nyingi kama Kenya, Uganda, Tanzania zote kufungashiwa virago katika AFCON 2019 ambayo mataifa yetu mengi yanashiriki kule, ni kwamba wachezaji waliosajiliwa na timu hizi mbili yani Simba na Yanga wote wale wa kimataifa wameanza kurejea ili kuweza kuanza yale mavitu wanaita mavitu ya awali katika nchi yetu ya Tanzania. Naam, wanakwambia Mkenya yule golikipa mrefu mwenye urefu wa kutosha, golikipa ngongoti ambaye ana uwezo wa kujaa golini na kupangua kila kitu, na ndo ambaye ameonekana ni dawa ya wale washambuliaji wakali ambao wameisumbua ngome ya Jangwani takriban misimu miwili mfululizo, baada ya kuonekana Yanga makipa wake wamekuwa pazia. Achana na pazia tu la kawaida, ni kama lile pazia ambalo linafanana na nyavu, yani kiasi kwamba kila kitu kinaweza kikapenya. Yani wale makipa Yanga baada ya kuachana nao na kumchukua FAROUK Shikalo kutoka Kenya, sasa FAROUK Shikalo anakuambia amekuja Dar es Salaam na amekuja Bongo, tena hajaja kwa mbwembwe. FAROUK Shikalo kwa kujua kabisa kwamba Dar es Salaam na Nairobi sio mbali, ambako alikuwa anachezea katika timu ya Bandari FC ya Nairobi, wanakuambia FAROUK Shikalo amekuja na basi la takwa, yani kaja na basi, yeye mwenyewe kaamua kuja bila mbwembwe, yani kama wenzake wengi wamekuja wamepanda ndege nini, lakini yeye kaamua kuja na basi Dar es Salaam Tanzania, na kashukia katika kile kituo chetu maarufu tunaita kituo cha Ubungo. Naam, FAROUK Shikalo ametia maguu siku hii ya leo, yani ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2019, na huku akiwa ameambatana yeye na mke wake akiwa na mwanae pia. Anasema amekuja Tanzania kutafuta maisha, kwani soka yeye kwake ni kama ajira, achukulii soka kama masiala, yeye anachukulia soka kama ajira, hivyo ameamua kuja kufanya ajira Tanzania. Na wanayanga yale walioyatamani kutoka kwa FAROUK Shikalo baada ya kutoka AFCON 2019 wajiandae kuyapokea, na amewaambia kabisa yeye ni kipa anayeweza. Bahati nzuri alikuwa anaongea na kwa Kiswahili kabisa, kama unavyojua ndugu zetu wa Kenya wanatumia hadi Kiswahili. Anasema yeye anaifahamu kazi yake, hafundishwi kuhusu kuwa kipa, na anaamini atapigana ili awe namba moja katika ligi kuu ya Tanzania, na lengo lake apate tuzo ya ligi kuu Tanzania. Usahau kusubscribe FAROUK Shikalo, karibu.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.